Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu. Na Yesu ni Bwana. Tunakwenda mahali hapa kuomba utakaso. Tunakwenda kuomba utakaso. Tunakwenda kuomba pia nguvu za Mungu, neema ya Mungu ikae ndani yetu. Tunatumia maandiko katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Basi tu twende mbele za Bwana tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru wewe Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, tunajinyenyekesha mbele zako tukiomba neema zako na baraka zako. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu usiyeshindwa Bwana. Hata sana wakati kama huu Baba, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Angalia Bwana mahali ambapo tulipo, angalia Tanzania, angalia nchi za nje. Baba, wabariki au bariki dunia nzima Baba kwa ujumla, watoto wako mahali walipo Baba, kwenye ndoa, bariki ndoa zao. Tunakataa na kuharibu kwa mamlaka jina la Yesu. Tunateketeza kila nguvu zote za giza Baba. Maandiko yanatuonya waziwazi ya kuwa utakaso ndo kila kitu Bwana. Tunajishusha mbele zako Bwana, tukiomba utakaso wako, tukiomba nguvu zako Bwana. Takasa macho yetu Bwana, takasa akili zetu Bwana, takasa mfahamu wetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Yakobo. Baba usiyeshindwa, mfalme wa amani, wewe unaweza mambo yote Bwana. Katika wewe Bwana ututiaye nguvu ni wewe. Tuko mbele zako Bwana, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi kufanya lolote, lakini Yesu shuka ndani yetu, utusaidie Bwana, ututetee Bwana, utuwezeshe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana safishe, safisha akili zetu, safisha ufahamu wetu tunapoingia kuomba, tunapoingia kutakasa Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tuko mbele zako Bwana, tunakwenda kuvunja na kuharibu na kusambaratisha na kung'oa. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Baba, tunasema mbele zako kwamba huyu Baba, sisi hatuwezi kupigana na wachawi wala waganga. Kwa akili zetu hatuwezi Bwana, hatuwezi kushindana na wanadamu, lakini iko nguvu yako Bwana inayoweza kushindana na wanadamu. Shusha moto wako sio kwa kawaida katika maandiko, katika Yohana sura ile, katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, nao maandiko yanatuonya waziwazi kwamba hatima nani? Tazama, nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Bwana Yesu, tunajua wewe umetupa miguu ya kuwakanyaga maadui, maana umesema uzao wa mwanamke utakiponda kichwa cha joka. Baba, tuko mbele zako, tunamkamata malkia wa pwani na chifu wa pwani. Mapepo ya kila namna, mapepo ya uchizi, mapepo ya umaskini, mapepo ya hofu, mapepo ya mashaka, mapepo ya kukataliwa kila mahali Bwana. Mapepo yanaleta mikosi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mapepo yanaleta mikosi, magonjwa, laana, ajali kwa mamlaka jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Tunashusha zoruba la moto, tunashusha nguvu, tunashusha Baba moto wako sio kwa kawaida. Tunavunja vunja madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi. Tunatuma moto wa Roho Mtakatifu sio kwa kawaida. Bwana Yesu kaonekane kipekee. Ni wewe Mungu uliye mkuu, ni wewe Mungu mwenye uweza, ni wewe Mungu mwenye mamlaka. Nani mwingine kama wewe? Nani mwingine kama wewe awezaye kutuinua, awezaye kututendea mambo makubwa, awezaye kutufariji zaidi yako wewe Bwana? Na kusina kukuomba Bwana ukaonekane kipekee Bwana. Taifa lako Baba linahitaji maombi, taifa lako linahitaji neno, taifa lako linahitaji utukufu wako, lakini Baba tumetenda yale yasiyoleta utukufu. Baba, tuko mbele zako Bwana, tutakase kwa damu yako ya thamani. Baba, ulitununua kwa bei ya thamani sana Bwana. Hakuna mwanadamu ambaye angejitoa maisha yake kwa ajili ya roho zetu, lakini wewe Yesu unasamehe, unabariki, unaokoa. Baba tutetee, Baba tupiganie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Oh Yesu, ingilia kati, mfalme wa amani. Usiku wa leo tunapokuomba saa 8 hii Bwana, maroho machafu ndio yanazagaa. Ninavunja vunja mikataba yao, Vunja vunja kila mipango yao, na vunja vunja maneno yao. Tunakataa kuwa watumwa, tunakataa kuwa watumwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakuhitaji mwamba ulio imara, tunahitaji Bwana utukufu wako, tunahitaji ufunuo wako Bwana. Utuongoze Bwana, utuongoze Bwana. Hatuwezi Baba, tunaweka familia zetu mikononi mwako. Tazama watoto wetu Bwana, walalapo na kuamka, yuko shetani anapanda mapando, anapanda juu ya elimu zao, anapanda juu ya ndoto zao, anapanda juu ya akili zao na ufahamu wao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naamka yule pepo aliye mchafu, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu, ninaharibu kila nguvu zote za giza, ninateketeza kwa jina la Yesu, ninaachilia bomu katika ulimwengu wa roho, nina bomu kwa jina la Yesu, ninakamata rungu katika maandiko ya Yeremia sura ile ya 20 mstari ule wa sura ile ya 50 na 51 mstari ule wa 20, nao nasema wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, na kwa wewe nitapondaponda mataifa, na kwa wewe nitaharibu haribu sasa, na kwa wewe nitang'oa ng'oa farasi zao na magari yao. Oh Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe unaweza. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Jina la utukufu wako Baba, tukupe sifa wewe Mungu uliye mkuu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana onekana kipekee, Bwana onekana kipekee. Nipe uwezo Bwana, nipe nguvu Bwana, nipe mamlaka Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nakuhitaji Yesu, nakuhitaji usiku wa leo, nakuhitaji juu ya ndoa ya mama huyu, nakuhitaji juu ya maisha ya baba huyu, nakuhitaji Bwana. Muondolee mikosi, muondolee pombe, muondolee sigara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa roho za maskini, ng'oa roho za magonjwa, ng'oa kwa jina la Yesu. Oh Yesu, asante. Mfalme Bwana, asante. Ni wewe Bwana uliye imara, ni wewe mwamba ulio imara. Sifa na utukufu ni kwako, sifa na utukufu ni kwako. Nani mwingine kama wewe? Nani mwingine mwenye nguvu? Nani mwingine mwenye uweza? Nani mwingine mwenye upendo? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunashusha moto sasa, tunashusha moto sasa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ninatuma malaika vita, ninatuma malaika ya vita Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, kagusa watoto wote walioko hospitali Baba, hawajiwezi tena, ni wagonjwa Baba, toka wamezaliwa ni wagonjwa, lakini sisi Baba tumepata neema na kibali, watoto wetu wanaishi kwa amani, wala hawana shida yoyote. Hata neno asante Baba limekushinda. Baba tusamehe kwa maana tujui tulitendalo. Tusamehe mwambo ulio imara. Shuka mfalme wa amani. Oh, tuongoze katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu shuka kipekee. Yesu shuka mwana wa Mungu. Yesu shuka mwana wa Daudi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Nani mwingine kama wewe Bwana? Hey Yesu, onekana kipekee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Na achilia moto sasa katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema katika Samueli sura ya 2 mstari wa 1, nayo nasema wewe ulu, nao nasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, tokea mbinguni atapiga kwa radi. Baba, wewe utapiga radi kwa watesi wetu. Pigana nao wanaopigana nasi kule mtandaoni, pigana nao wanaopigana nasi, teta nao wanaokaa kututeta. Bwana Yesu, ushike ngao na kigao waponde nao. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Oh Yesu, tuseme nini zaidi ya kusema asante? Baba, tutusema nini zaidi ya kukushukuru wewe? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo. Oh Yesu, shuka Mnazareti. Oh Yesu, shuka mwenye uwezo. Oh Yesu, shuka mwenye nguvu. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakuhitaji sana Yesu. Ninahitaji uwezo wako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji mamlaka yako, ninahitaji nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uko wapi Mungu wa Israeli? Uko wapi Baba, uokoe taifa lako. Waguse kila mmoja Bwana, hata wale ambao wamejitoa Baba kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu. Baba, wazidishie mara mia, uwafunike kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani Bwana, watetee na kuwapigania. Bwana Yesu, onekana kipekee. Ni wewe Mungu wa Israeli, ni wewe Mungu usiyeshindwa, ni wewe Mungu wa Yakobo, ni wewe Mungu wa Ibrahimu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana. Ninakusina kukuomba, ninakusina kukuomba, onekana kipekee Bwana, onekana mwamba ulio imara. Oh Yesu asante, oh Yesu asante, oh Yesu asante, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunaharibu, tunateketeza, tunasambaratisha. Yesu asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Baba, wewe ni mwaminifu Yesu. Asante Bwana, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Yesu asante. Nazareti asante. Oh Yesu asante. Siku ya leo Bwana ukaguse roho za watu. Siku ya leo ukabadilishe maisha yao. Kila mmoja aliyekutolea Bwana kuifanya kazi yako, na wala asijute, bali abaki kushuhudia kila mahali. Awaambie habari za Yesu Kristo, awaambie habari za utakaso, awaambie habari za utakatifu. Baba tushike mkono, Baba tushike mkono. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Dakika kama hii Baba, wenzetu Baba wanakata roho, tulikuwa nao Baba na leo hatuko nao, tulisalimiana, tulijuliana hali, lakini cha kushangaza leo majira ya asubuhi tunaambiwa fulani hatuko nayo. Baba, ni kitu ambacho kilituumiza nafsi. Tusaidie Bwana wa majeshi, tupiganie Mungu wa Ibrahimu, tupiganie Mungu wa Yakobo, katika jina la Yesu. Oh Yesu, asante Yesu, asante mfalme wa amani. Shusha moto wako Bwana. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Wachawi wapigwe, waganga wapigwe, ndoto chafu zipigwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, asante Yesu Mungu wa Israeli, asante Mungu wa Ibrahimu. Shusha moto wako Bwana, kila mmoja Baba aliyegusa kwenye nyumba hiyo Baba, naomba umzidishie mara mia Bwana. Asante Yesu, wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu wa Yakobo. Guse Baba, tutetee Bwana, tupiganie Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Damu ya Yesu ikawafunika watoto wako wanapokuwa nyumbani, wajisomee.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu.